Mlezi wa Simba Queen ambaye pia ni mkurugenzi wa masoko wa MTL Group, Fatma Dewji, leo amefanya kongamano au semina kwa ajili ya kutoa hamasa na kumotivate vijana ambao kutoka sehemu mbalimbali wakiwemo UDSM. Kongamano ambalo limefanyika UDSM, lakini limehudhuriwa na watu mbalimbali kama Idris Sultan, Juma Jux pamoja MC Luvanda na watu kadhaa ambao wamehudhuria pale kwa ajili ya kutoa semina kwa vijana kuamini katika wao, kwa sababu wengine wamekuwa na mawazo ya kibiashara lakini wamekuwa wakiishia na mawazo yao kichwani pasipokuwa na uthubutu wa kwenda mbele zaidi. Huyu hapa ni Idris Sultan leo mara baada ya kukutana na vijana hao, lakini pia akazungumza kuhusiana na namna ambavyo yeye amekuwa akianguka na kwenda na kupanda, kuanguka na kupanda, ikiwemo akazungumzia pia kuhusiana na kusemekana kwamba Big Brother hela zake ziliisha ama zimeliwa na mwanamke. Kuna vitu vingi sana, lakini kwa sababu alikuwa na misimamo yake ilimfanya asikate tamaa.
Idris umekuwa ni mtu mgumu sana kutokea kwenye mambo ma event, sio za entertainment, sio za nini, lakini ngumu sana kumuona Idris kutokea sehemu husika, labda kwenye issue za corporate. Nini ambacho kinafanya Idris anaweza akatoka nyumbani akaenda kwenye event husika, au vitu gani unazingatia kabla ya kuhudhuria kwenye event husika?
Kwa kweli mimi sijawa mtokaji sana kiukweli, na mara nyingi waga hata interview zenyewe ukiacha tu na kutoka, hata interview zenyewe naendaga kufanya sio kwenda kuwaambia jamani maisha yangu kama mnavyoyaona sijui nini, waga nikiwa nina jambo fulani ambayo naenda kulifanya mara nyingi ndio waga natoka. Na kwenye events mara nyingi kwa bahati mbaya tuseme, kwa bahati mbaya mara nyingi unakutaga labda either nimesafiri au nilikuwa niko na shoot au na kitu gani, priority sometimes inakuwaga hivyo. Lakini kwa nini sasa imekuwa ni nyingi? Kiukweli najaribugi kutokuwepo kwenye vitu vingi sana sometimes nikiona kama sitaongeza value. Umeshanipata, eh? Kuna hiyo vitu kwenye kuongeza value. Sasa ingekuwaje mambo utakuwa una mtokaji, mtokaji, mtokaji. Tunajua kuna watu ambao wanatokaga tu. Yaani mpaka leo ukiona nani ni unatoka, mwanangu mbona unatoka sana? Kila weekend tu umetoka huko na nini? Sasa najaribu sometimes na supportigi sana marafiki zangu, ndio na support events za watu wengi kwa sababu mimi mwenyewe natamani pia kwangu pia nikiwa nakuja kuvitoa waweze kuwepo. Lakini najaribu kulimit sana katika engo ya kwamba nikija what value naweza nikaongeza sometimes na vitu kama hivyo. Pia sisi event zetu tumeziweka katika mfumo wa kwamba tunashtuana siku mbili. Umeshanipata? Kwa hiyo waliopo hapo ambao hapo yani hamnaga eti ile wewe mzee mwezi mmoja basi nitakuwa mwezi wa 5 nitakuwa na kitu hiki. Hatunaga hiyo hulka. Kuna ile wewe Ijumaa upo. Sasa sipo kiukweli yani. Kwa hiyo ni ngumu. Kuna factors nyingi sana ya.
Okay, sawa. Leo tumezungumzia kuhusiana na personal branding. Nataka nifahamu kwa upande wako vitu gani ambavyo misingi ya mtu kufanya branding ni ipi haswa?
Hamna misingi chief yani. Unajua tumezoea sana kutengenezeana formula. Nikisikiaga mtu anasema sheria za jinsi ya kuwa hakunaga. Yani kiukweli hamna yani. Nyinyi walivyofika, Clouds walivyofika. Hii ni ipi? Kwa hii ni mpya eh? TZ Trends walivyofika. Umeshanipata? Is it the same way? Hapana. Kila mmoja amekuja na njia yake tofauti. Sasa tunapokuja tunawaambiaga watu, tukitaka kuwa brand lazima uwe hivi na yaani huwezi, yani hakuwezi kuwa na njia yani kwamba eti lazima ufanye hivi uwe kuwa brand. Hiyo imekuwa ni unaenda kusajili. Usajili ndio kitu kimoja ambao pekee unajua kabisa ili chombo kiwepo watu watasajili. Hakuna formula. Kiukweli cha kufanya tu ni kwamba wewe angalia watu wanachokihitaji, lete hayo mahitaji. Hamnaga formula eti kwamba ni lazima ufanye hivi uwe brand, lazima ufanye hivi. Wewe juzi mchizi wetu Majaliwa mwanangu, si ndio? Sasa ameokoa watu mwanangu. Kuna mtu alikuwa anasema mwanangu, wewe ukitaka kuwa brand mwanangu, ukitaka kuwa nini? Kaa tusubiri ndege itakayodondoka. Hivi kuna mtu atasema vitu kama hivi? Hamna. Yaani unajua yani kupata umaarufu, kupata nini, ni unafanya vitu vyako vyokuwa unafanya kila siku ukiwa na matumaini ya kwamba kuna siku jambo langu litaonekana, litafika mbele. Na unazidi kujiweka karibu na watu ambao wamefanikiwa na unaomba njia zao na nini, unaongezea ongezea, lakini hamna eti formula moja kwamba hii jambo ndio litafanya kazi. Kiukweli hamna kwa kweli.
Sawa, kuna siku ulishare video kwamba wanafunzi wa vyuo wakiwa vyuoni wanakuwa na mitazamo fulani hivi kwamba oya, mtu anaitwa doctor, anaitwa CEO, anaitwa nani, majina mengi sana. Lakini ukija mtaani mambo ya uhalisia, kuna mtu anatoka from the ground, anafika na anakuwa mkubwa na anakuita wewe hapo ambao ulikuwa unajiita doctor, unajiita nani chuoni, anakuja na kuajiri. Ulivyokuwa chuoni Idris, sijui wewe kufika ulikuwa unataka ya chuo, ulikuwa shuleni.
Sijawa chuo nilipokuwa chuo shuleni. Chuo mimi nilikuwa madrasa.
Lakini ulikatch mwenyewe katika lifestyle tu ambayo umepitia wewe by the age yako ambayo ulikuwa kipindi kile ambacho kwa sasa leo hii umeongea nao wanafunzi hapa, nini ambacho ulikuwa unawaza zaidi kwenye issue ya mafanikio na masuala ya branding kwa upande mwingine?
Kiukweli mimi sikusema eti kwamba eti nitatoboa hapa nitaenda nitafanya jambo. Ikuwa jambo kama hilo. Mimi Na kipindi ambacho mimi naacha, kwa sababu nilikuwa nimepanga kuingia medicine, mimi niliacha kwa sababu ya mgawanyiko wa majukumu. Ina factor ya kwamba nitakavyoenda kusoma kuna baadhi ya vitu kwenye familia yangu mimi vinaweza visiende. Sio wengi ambao tumekuja kuwa tuna privilege ya kwamba wote itabidi muweze kusoma kwa wakati mmoja, wote muweze kufanya nini kwa wakati mmoja. Kwa kuna wengine kama mimi, kwa kutumia fikra, mama yangu hakuwa na haja ya kuniambia kwamba ukienda chuo kweli itabidi nianze kutafuta hela afu utasoma wewe, atasoma na mdogo wako. Yaani ni vitu unaona kabisa jinsi gani ana struggle. Sasa mimi kwenye kujiongeza tukasema naomba nichukue gap ya mwaka mmoja. Kwenye gap ya mwaka mmoja mimi nitakuwa nafanya kazi na at the same time nitakuwa namsaidia pia mama, pia na mama atakuwa na push kwa upande wake. Lakini nzuri hicho kipindi cha gap ya mwaka mmoja ndo nikajikuta nafanya kazi ya photography, nikaja kufanya graphic design, ndo kwenye kujiongeza. Mimi nilikuwa napenda acting, nikawa naingiza ingiza baadhi ya vitu humo mpaka pale ndo nikaja kujitafuta mpaka kuja kufika hapa ndipo mimi. Kwa hiyo vitu vingi vinakuwa bahati mbaya.
Kuna maswali machache tu ya mwisho hapa. Idris,
Friendship. Yes.
ulishawahi kujutia kuwa na rafiki?
Kupoteza milioni 500 si urafiki bwana. Si urafiki kabisa ule. Mimi kupoteza yani kiukweli friendship, I do believe in friendship, lakini ubaya wa friendship nao ni kwamba unakufanya unaamini tu friendship kuliko logic. Kwa hiyo unajikuta tu kuna vitu ambavyo unafanya vya kuwaza tu ule urafiki wenu na uwazi kwamba kilogic mwamba naye pia anaweza kawa au dada anaweza kawa na mambo yake. I do believe in friendship. I have very good friends.
Uko aware sana kwa sasa, lakini ongeza.
Najitahidi, lakini lazima kuna kuwaga na vipya mwanangu. Utapeli unakujaga mpya kila siku. Juzi wana wamepigwa kitu kingine, juzi watapigwa kitu kingine, kesho watapigwa kitu kingine. Kwa hiyo naweza kusema tu katika kadri ya uwezo wangu najitahidi kuweza kuziona alama mbaya mapema kabla ya kutokea, lakini siwezi kusema nitakuwa na proof kabisa kwamba hakitatokea.
Idris,
Umaarufu
umezungumzia hapo kupoteza milioni 500. Kuna vijana wengi au watu wengi ambao washapata hela nyingi ambapo wana wakiamini kwamba hiyo ndio lakini wakapoteza kama Idris mama. Yaani mtu ukisema Idris amefuria zile 500 chochote.
Au unajua kwa sababu mara nyingi sasa tumejiattach sana na vitu tunavyovipata kwenye hii dunia ujue. Yaani unapata leo kama leo kuna mic, kesho ukinyang'anywa mic unahisi kama utangazaji huwezi. It's not true. Unarudi kwenye basics ya kwamba kilichokufanya upate ulichokipata ni kipi. Hicho ndio kitu pekee kitakuletea vitu vingi zaidi. Watu wanakuwaga wanasahau kilichowafanya wapate yale mambo, wanahisi kama ndio kitu pekee kilikuwepo pale. Unarudi kwenye knowledge ambayo ulionayo, unarudi kwenye elimu, unarudi kwenye marafiki waliokuzunguka, unarudi kwenye mtaa uliopo, eneo uliopo. Hivyo ndio vitu ndio kurudi katika sehemu yako. Kwa hiyo ndio maana nasemaga mara nyingi kufocus unacho kuliko ulichokipoteza, kwa sababu then una uwezo wa kutafuta kingine kipya na kikiendelea kuja. Maisha yanapanda na kushuka mzee. Leo tulikuwa tuna ka Ukraine kamekaa na amani nzuri, mtu ana biashara yake, si ndio? Mtu ana biashara imekaa vizuri, kesho mtu amelipuliwa na bomu. Alipangia, uwezi, unajua kwenye biashara huwezi kupanga eti jamani lazima tutengeneze risk ya bomu inaweza ikapiga hichi kiduka chetu. Hapana, but huyu ajiue naye. Hapana, kesho unarudi tena na knowledge ya kuanzisha duka, nitaanza upya. You have to stick to what you have.
Sawa Idris, tunakufahamu wewe una uwezo mkubwa sana kwenye uigizaji na sasa kubwa lipo kwenye tamthilia. Idris, umekuwa ukifanya vitu vyako mwenyewe. Nyuma kuna Dr. Ulimwengu pale. Kwenye tamthilia hatumuoni Idris.
Hamuoni?
What's your plan kwenye tamthilia hizi ambazo zinafanyika sasa hivi? Ukiangalia una uwezo kuingia kwenye character yoyote, uwezo wako ni mkubwa sana, wala hamna shaka kwenye hilo. Inakuwaje? Unaona nini kwenye tamthilia za Tanzania mpaka hatukuoni sasa huko?
Mimi nilikuwa na tamthilia mbili by the way. Moja, kwa wale wanaofuatilia sana Azam, nilikuwa kwenye Ahadi, kule nilikuwa naigiza kabisa. Alafu kwa wale ambao walikuwa wanatumia DSTV, kulikuwa kuna Danga, kule mimi nilikuwa siigizi, of course kule tu ni kama producer. Zipo hizo. Ni moja kati ya malengo yangu tu, mimi najaribu kufanya vitu gani na sio lazima, kwa sababu vitu vinakula muda mwingi sana ujue. Kila mmoja ana malengo yake. Kuna watu wameamua wanataka kufanya hicho kitu masaa yote hiki tu au labda kitu kingine. Kuna wengine kama mimi naweza nikapanga njia yangu nyingine ambayo nataka kuitumia. Unajua hii game ni tricky tu. Yaani wote tupo humu ndani tunafanya jambo lile lile, lakini kila mmoja na njia yake tofauti katika industry hiyo moja. Kwa hiyo hii ndio njia yangu mimi kujitafuta kivyangu mimi kiukweli.
La mwisho hili hapa.
Yes.
Beatrice, umeonekana ukitaniana sana na Billnass kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ni ngumu kuona Idris ana hang na Billnass na Nandy. Watu wanajiuliza au urafiki wao wanakutania wapi? Yaani kwenye matukio ya Billnass ni ngumu kumuona Idris au ya kwako kumuona Billnass, lakini kwenye mitandao ndio watu ambao mko ukiwatania nao sana. Engo ya Billnass na wewe mnakutania wapi? Sehemu ambayo inafanya nyinyi kutengeneza ukaribu wa kumaintain hata hasira mnapotaniana.
Eti ku maintain hasira. Hasira mnazo nyinyi ujue. Matana nigonga mimi kwa kweli hasira sisi hatuna. Tumeshafika katika level ya kwamba ni kama tumepiga anesthesia tu. Kwa bahati mbaya mimi kweli matukio yake yote yametokea katika vipindi ambavyo mimi nakuwa labda sipo. Nimeshaona kwa mara nyingi, lakini tunazungumza sana na tunaongea sana. It's for the fact ambayo tunarudi kwenye swali lako lile la mwanzo, kwa nini labda mimi sionekani sana mara nyingi kwenye vitu vingi. Na hawa watu tunakuwa tunawasahau. You need to be there to add value. Na wengine pia tunapenda, kama mimi napenda sana kusifia watu, sio publicly tu. Napenda kuwasifia wao kama wao. Yaani mimi nikiona jambo zuri amefanya mtu nataka nimpe maua yake na sio nifanye watu wote labda waweze kuona. Na naelewa watu wengi hawaoni, lakini we do speak when we speak. Lakini we just have to publicize vitu vingi sana. Kuna mambo mengine unayapa nafasi ya kukaa na usiri na vitu kama hivyo.
Basi sawa, nashukuru sana.
Asanteni sana. Kazi njema.
Mtoto umeenda kumuona lakini? Mtoto unaenda kumuona?
Mtoto bado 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 sijabahatika. Nimefukuzwa kwa kweli. Najitahidi lakini wamenikataza kwenda kule. Nilimtupa kwenye swimming pool.